Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa asdaqu fi qawlihi walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sifa zinamstahiki Allah ambaye yeye ni mkweli kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametueleza kwamba walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wenye kujitahidi kwa ajili ya kutangaza Uislamu au kwa ajili ya kunusuru Uislamu, wafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa tayari kwa sababu ya kuwaongoza. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na watu wema, bilauni wanasarati ala al-a'da'i. Na Mwenyezi Mungu yuko tayari kwa kutuma misaada yake na kutuma usaidizi wake kwa wale ambao wenye kunusuru dini yake kinyume na wale maadui ya Mwenyezi Mungu. Hii ni Qur'ani, na akiendelea kutueleza ya kwamba ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. In tansurullah binasrikum rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama ala a'daihi yansurukum, ay Allah yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum amama a'daikum walau kathura adaduhum. Ikiwa kama mtanusuru dini ya Mwenyezi Mungu, msiwe na wasiwasi. Wasiwasi ndio inatuletea matatizo sisi wanadamu. Tuhakikishe hii maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya ukweli. In tansurullah yansurukum, ikiwa mtakubali kunusuru Allah mradi wake, in tansurullah binasrikum rasulahu Muhammadan ala adaihi yansurukumullah, ikiwa kama mtakubali kunusuru dini ya Allah kwa kumnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na wale ambao ni maadui sasa wa mtume, nyinyi mkijitolea kumtangaza mtume na kumtukuza mtume na kumdhihirisha mtume na kumfahamisha mtume, fahamuni na yeye Allah atakuwa tayari kukunusurini. Wayuthabbitu aqdamakum amama a'daikum walau kathura adaduhum, msiwe na wasiwasi, Allah atakunusuruni japo kwa wale maadui wenu, japokuwa wawe idadi kubwa yenye kukuzidieni nyinyi, lakini maadamu mko katika msimamo wa kumnusuru Allah na kumnusuru mtume, msiwe na wasiwasi, Allah atakunusuruni. Sallu ala rasulillah. Wassalatu wassalam ala al-imami al-anbiya'i wal mursalin afdalul khalq Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rehma za Allah ziwe kwa yule imamu wa manabii wote na mitume, naye ndiye muombezi wa nyimati siku ya Kiyama, naye ndiye ambaye katueleza katika hadithi sahihi ya kwamba ma baina qabri wa mimbari rawdat min riyadil janna.
Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baina ya kaburi yangu mimi mtume na mimbari ambayo mimi mtume nasimama kuwahutubia watu, hapo katikati si ardhi ya dunia, hapana. Hapo katikati ni ardhi miongoni mwa ardhi ya pepo ya Mwenyezi Mungu, Raudhatu Sharifa. Mahujaji wanafahamu habari hizi. Kuna Raudhatu Sharifa, kuna mahala takatifu, ardhi takatifu. Wewe ukisali hapo ujibashirie unasali katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Hii ardhi inapatikana Madina. Madina ndiko kunapatikana hii ardhi. Ndani ya msikiti wa Madina ndo kunapatikana hii ardhi. Ni baina ya kaburi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mimbar ambayo alikuwa akisimamia Nabii Muhammad sallallahu alayhi. Sehemu hiyo wakifungua tu msikiti wa Madina, kama hukuwa na wasiwasi hautapata nafasi sehemu hiyo. Watu wanagombea kukaa sehemu hiyo ili sala zao wasali sehemu hiyo, kwa mnasaba wa hadithi alizungumza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba baina ya kabri yangu na mimbari hiyo sehemu ni ardhi na ni uwanja miongoni mwa viwanja vya pepo ya Mwenyezi Mungu. Watu wanagombea sehemu hiyo wasali na wakae hapo, hakuna wasiwasi, ni kama wako katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Sallu ala rasulillah. Na pia kuna baadhi ya riwaya ikitueleza kwamba as-salatu fi masjidi nabawi sharif, sala moja ya kusali ndani ya msikiti wa Madina inazidia sala ulisali Makka kwa daraja ya sala 999. 999. Sala moja ulisali Madina ndani ya msikiti wa Nabii Muhammad sallallahu, ndo anapatikana ndani mtume. Ile sala inazidia sala ulisali msikiti wa Maka kwa daraja ya sala 999. Fungua haya masala katika Fathul Bari sahihi ya Bukhari. Kwa nini izidie msikiti wa Maka? Ni kwa nini? Lianna fiha rawdat min riyadil janna. Jambo la kwanza, ndani ya msikiti huo ulimwengu mzima hakujapatikana ardhi yoyote nabii aliizungumza ya kwamba ardhi hiyo ni katika viwanja vya peponi, isipokuwa ardhi yenye kuwa katika msikiti wa Madina. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa sababu ndani ya msikiti wa Madina ndiye anapatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jasadun jasadun law wuzina bilkaunaini la rajaha Mustafa alayhi salatu wasalam. Yeye peke yake kiwiliwili chake cha mtume kikipimwa na mbingu zote na ardhi zote na waliomo na viliomo, atawazidia Mtume Muhammad sallallahu, atawazidia. Sallu ala rasulillah. Inna Allah ikhtara khalqahu fakhtara minhum bani Adama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichagua viumbe wote, aliwaumba viumbe wote, aliwaumba, akachagua binadamu katika viumbe wote Mwenyezi Mungu aliwaumba. Thumma ikhtara bani Adama Wakhtara minhum al-araba, kisha baada ya kufanyiza uchunguzi wake katika wanadamu akachagua Waarabu. Thumma ikhtara al-araba wakhtara minhum Quraisha, kisha Mwenyezi Mungu akachagua katika Waarabu akachagua Makuraish. Thumma ikhtara Quraisha wakhtara minhum Bani Hashima, kisha katika Makuraish akachagua kabila ya Bani Hashim. Thumma ikhtara Bani Hashim, kisha akachagua Bani Hashim. Wakhtara minhum Muhammada, katika Bani Hashim akamchagua Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Huyu ni kiumbe ambaye anazidia viumbe wote kwa jumla, wote kwa jumla. Jibrilu alayhi salam akitueleza, qallabtu dunya sharqaha wa gharbaha falam ara qalban afdal min Muhammad, nimegeuza ulimwengu wote mzima mashariki hadi magharibi, sijapata kuona kiumbe yoyote ambaye ni mtukufu zaidi kulikoni Nabii Muhammad. Hayuko wala hatapatikana aliye mfano wake Nabii Muhammad, hayuko wala hatapatikana. Tizama Quran, Surat al-Fatiha nazalat wa ma'aha 80,000 malak. Alhamdu imeteremuka na malaika 80,000 pamoja na Jibrilu kwa kumkabidhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surat al-An'am nazalat jumlatan wahida wa ma'aha 70,000 malak. Surat An'am imeteremuka na malaika 70,000 pamoja na Jibrilu kwa kumkabidhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatu Kursi nazalat wa maaha 30,000 malak. Ayat Kursi imeteremuka na malaika 30,000 pamoja na Jibrilu kwa kumkabidhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surat Yunus imeteremuka pia wa maa 30,000 malak, malaika 30,000 pia kwa kumkabidhi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya sita ndani ya Qur'ani yote nzima. Hiyo aya sita haikumteremkia nabii ardhini wala mbinguni. Aya sita ndani ya Qur'an haikumteremkia nabii ardhini wala mbinguni. Aya sita ndani ya Qur'an. Aya ya kwanza ikitueleza kwamba was'al man arsalna min qablika min rusulina. Hii aya moja Mwenyezi Mungu anamueleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaulize manabii waliyetangulia kabla yake yeye mtume, kama walikuwa na miungu ingine wakiabudu kinyume chake Mwenyezi Mungu. Awaulize manabii wote waliyetangulia kabla yake. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu akimweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi was'al man arsalna min qablika min rusulina, uliza manabii walikutangulia wewe Nabii Muhammad. Unaelewa ulizo hili lilikuwa nyakati gani? Na Allah anamlazimisha awaulize manabii waliyetangulia kabla yake. Ni Qur'ani hii, sio hadithi, hii ni Qur'ani. Ikabidi nabii afanyize kikao maalum na manabii wote walitangulia kabla yake, awaulize, kwa sababu Mungu ndiye anamueleza awaulize. Unajua lini na wapi na ilikuwaje?
Naondoa kidogo hiyo. Aya hii moja, hii aya moja, wasal man arsalna min qablika min rusulina, ilikuwa na malaika 20,000. Alipokabidhiwa aya hii haikuwa ardhini wala mbinguni. Aya moja hii tunaizungumza, Allah anamweleza afanyize kikao, awaulize manabii wote walitangulia, na nabii akafanyiza kikao kwa amri ya Allah kuwauliza manabii wote walimtangulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya ilikuwa na malaika 20,000. Haya, kuna aya nyingine mbili, awakhiri surati Baqara, aya za mwishoni katika surati Baqara, haikumteremkia ardhini wala mbinguni. Hizo ni tatu. Sasa tatu nyingine inapatikana katika surati Safat ikitueleza wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Surati Safat aya tatu yenye kufuatana, zote tatu hazikumteremkia hapa ardhini wala mbinguni. Ilikuwa wapi? Sallu ala rasulillah. Hakika tufahamu ya kwamba ardhi mpaka kwenye mbingu ya dunia kuna mwendo wa miaka 500,000. Mbingu hadi mbingu nyingine kuna mwendo wa miaka 500,000. Mbingu hadi mbingu nyingine mwendo wa miaka 500,000, na mbingu ni saba. Baada ya mbingu ya saba ndio kunapatikana Baitul Maamur. Baitul Maamur ni msikiti ambao malaika wanaingia kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanajaa ndani mara 600 kwa kila siku, na wanaingia ndani malaika 70,000. Wale wenye kuingia ndani 70,000 wakitoka hawarudi humo tena mpaka siku ya Kiyama. Baada ya hapo kuna bahari ya nuru ambayo anakoga Jibrilu alayhi salam mara 360 kwa kila siku, mara 360 akiingia ndani, akitoka, kila tonya moja la maji Mwenyezi Mungu anatengeneza malaika kwa ile ile sura ambayo anao Jibrilu alayhi salam. Kisha hapo kunapatikana Sidratul Muntaha. Mambo ni mengi, tunachukua kidogo kidogo. Kuna hiyo sio mada yetu, naona itatuvuruga nikiingilia sana. Sasa kuna Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni mti unapatikana juu ya mbingu. Mti huo jani yake moja inaweza ikafinika ulimwengu mzima. Sidratul Muntaha chini yake ni ukomo wa habari zote za dunia na za mbinguni, ukomo wake wote ni hapo juu zaidi kulikoni. Hapo ndio mahala alikabidhiwa nabii hizo aya sita, si ardhini wala si mbinguni, ilikuwa ni baada ya mbingu zote saba. Sasa alipokabidhiwa hiyo aya, Qur'ani ikitueleza kwamba wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Maulidi ya Barzanji ikitueleza, Jafar akitueleza kwamba ala samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. Jibrilu, hadithi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitunukulia mazungumzo ya Jibrilu, alisema ya kwamba taqaddam in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu. Sallu ala rasulillah. Wenye kujua lugha hapo aiwababaishi zaidi wanaelewa. Hapa Inafahamisha huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana umbile linamzidia Jibrilu alaihi salam. Hapa hii dalili iko hapa, inafahamisha umbile la mtume linazidia umbile la Jibrilu, linazidia. Hebu Jibrilu ni nani? Jibrilu dhi quwwatin inda dhil arshi makin mutai thumma amin. Allah ambaye alimuumba anamsifia ya kwamba ana nguvu za ajabu. Jibril za ajabu, Mungu alimuumba anasifu nguvu za Jibril. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin mutain thumma amin. Allah anahakikisha ya kwamba Jibrilu ni mwaminifu. Baada ya kuzungumza nguvu zake na kuzisifia, Allah anasema Jibrilu ni mwaminifu. Mimi na wewe kwa sababu ya mishahara ya pesa tunapewa hapa duniani dola 150, 200, tunaingia katika madhehebu ya kumchafua Jibrilu, ya kwamba Jibrilu si mwaminifu, Jibrilu alifanyiza khiana, alifanyiza khiana. Mwenyezi Mungu anasema ni mwaminifu. Mimi na wewe kwa sababu ya pesa natoka madola makubwa ya kwamba Jibrilu amefanyiza khiana. Bado tuko Waislamu au tunakuwa katika ukafiri? Mwenyezi Mungu anahakikisha Jibrilu ni mwaminifu. Mimi na wewe tumtukane Jibrilu, mimi na wewe tumchafue Jibrilu, baada ya kuwa tunakwisha kuchafua maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamchafua Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, tunamchafua Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, tunamchafua Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, tunamchafua mke wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mke ni mke gani? Ni mke ambaye Allah anatueleza wa azwajuhu ummahatuhum, sura ya 33 aya ya 6. Wakeze mtume ni mama wa Waislamu. Allah ndo anatueleza wakeze mtume ni mama wa Waislamu. Mimi na wewe tuwatukane wakeze mtume? Hebu tuko Waislamu kweli? Liche kumchafua Bibi Aisha, liche kuwatukana maswahaba wa mtume, kumtukana Abubakar Siddiq na kumlani. Na hali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ma min nabii illa lahu wazirani fi samaa wa wazirani fil ardh, nabii yoyote ana mawaziri wawili juu ya mbingu na ana mawaziri wawili ardhini. Ama waziraya, mawaziri wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu ya mbingu ni Jibrilu na Mikail, ndi mawaziri wangu mimi Nabii Muhammad sallallahu, wale ndiye washauri wangu mimi mtume. Na mawaziri wangu ardhini ni Abu Bakar na Umar bin al-Khattab radhiallahu anhuma, ndi mawaziri wa mtume hapa ardhini, mawaziri ambao anashauriana nao, ananasihiana nao. Hawa wasabiquna alawwalun min almuhajirin walansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannat. Aya ya 100 katika surati Tauba. Viumbe ambao Mwenyezi Mungu licha ya kuwapa radhi, Mwenyezi Mungu anawaandalia pepo, wa a'adda lahum jannat. Mimi na wewe kwa sababu ya madola makubwa yanaleta pesa tuwatukane maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu. Ule ni msiba mkubwa ambao tunao leo katika dunia, kuwachafua maswahaba wa Mtume. Lakini la tasubu ashabi, Nabii akisema msiwatukane maswahaba wangu, fawalladhi nafsu Muhammad biyadi, yule ambaye namuapa Roho yangu iko katika mkono wake, lau mmoja wenu atoe mfano wa mlima wa Uhudi dhahabu sadaka kila siku, hatafikiria thawabu ambayo swahaba alipata kwa mchana mmoja. Na leo sisi licha ya mlima, tuna mlima wa thawabu sisi leo. Mlima gani wa thawabu tutaopata leo hapa kwa kutukana maswahaba? Ili ni makosa makubwa na ni nasaha. Dini ya Uislamu si dini ya matusi, dini ya Uislamu si dini ya shari, dini ya Uislamu si dini ya magomvi. Maswahaba wenyewe walikuwa wanaaminiana, walikuwa wanapendana. Abubakar, Umar, Uthman, Ali ridwanullah ta'ala alayhim, wale wote maswahaba Abubakar, Umar, Uthman, Ali, wote ridwanullah ta'ala alayhim, Mwenyezi Mungu awape radhi wote, walikuwa wanapendana, walikuwa wanasikilizana, walikuwa wanaheshimiana. Hakuna dalili hata moja kusema maswahaba waligombana au walitukanana siku moja. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, hakuna siku hata moja aligombana na wakina Abubakar ridwanullah ta'ala alayhim. Hakuna siku ambayo waligombana, bali walikuwa wanapendeana na wakaheshimiana na wakaoeana wenyewe kwa wenyewe. Sallu ala rasulillah. Natoka huko, sio mada yangu, bali Jibrilu alayhi salam, Jibrilu ambaye Mwenyezi Mungu kampa mbawa 600, ubawa moja wa Jibrilu unachukua mashariki hadi magharibi. Jibrilu ambaye ana nguvu za ajabu, lakini anafika sehemu anamweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taqaddam in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Quran ikitueleza kwamba wama minna illa lahu maqamu ma'lum, kila yule katika sisi malaika ana sehemu zake juu ya mbingu, haruhusiwe kuzidisha zile sehemu. Akizidisha atakutana na nuru nyingine inazidia ile aliumbwa, anaweza akaungua. Mimi huyu Jibrilu, wewe unaniona nina mbawa 600, ubawa moja unaweza ukachukua mashariki hadi magharibi. Wallahi nakueleza, nikizidisha sehemu hii nitakutana na nuru inazidia nuru niliumbwa, nitaungua. Lakini wewe mtume ukizidisha hapa utaendelea hadi sehemu atataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala rasulillah. Hapa inatufahamisha ya kwamba umbile huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam analo linazidia umbile la Jibrilu alayhi salam, kwa sababu Jibril alishindwa kuendelea, lakini mtume akaendelea. Tizama katika Qur'an, hurufu 322,670, aya 6666, sura 114. Walimwengu wote wanataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, walakin Allah azza wa jalla talaba ridaa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fil Qur'an thalathata mawadhi'. Walimwengu wote wanataka kumridhisha Allah, lakini Allah anataka kumridhisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimwengu wanataka kumridhisha Allah, wa inna Allah azza wa jalla talaba ridaa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Quran fi thalathata mawadhi'. Nafasi tatu ndani ya Qur'an inatufahamisha Mwenyezi Mungu yeye anataka kumridhisha mtume, na walimwengu wanataka kumridhisha Allah, na Allah anataka kumridhisha mtume. Hakuna kiumbe yoyote wala nabii yoyote wala malaika yoyote ambaye Mwenyezi Mungu ataki kumridhisha. Hayuko, hakuwepo wala hatakuwepo. Lakini Qur'an inatuhakikishia Mwenyezi Mungu yeye anataka kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala rasulillah. Aya ya kwanza, wala saufa yutika rabbuka fatarda. Aya ya pili, falanuwaliyannaka qiblatan tardaha. Aya tatu, fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbik qabla tului shams wa qabla ghurubiha wa min anai llail fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda. Sallu ala rasulillah. Hizi aya zote tatu ndani ya Qur'an, mafuhumu yake Allah anataka kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu, na hali walimwengu wanataka kumridhisha Allah, lakini Allah anataka kumridhisha Mtume. Huyu ambaye Allah anataka kumridhisha hadi nyakati ya sasa, we mwanadamu hujamfahamu, we mwanadamu uko katika msimamo wa kumdharau, ebu utafaulu wewe? Huyu Allah anamridhisha, wewe umkasirikishe au umdharau, wewe utafaulu? We ulizo tu. Matatizo iliyoko, ilmu nayo ikiwa ndogo inakuwa na madhara. Ilmu ikiwa ndogo inakuwa na madhara, na ikiwa na madhara inakuwa ni sumu, na sumu inaua. Sumu inaua. Hatari iliyoko ni kijana baada ya kusafirishwa anakuja na shahada, anaingia chumbani na we baba yake ndani ya chumba, anakueleza baba, ngoja nikueleze. Tizama Qur'ani hapa inatueleza, qul innama ana basharun mithlukum. Hii aya inatufahamisha mtume ni mfano wetu mimi na wewe. Hii aya, ilmu ikiwa ndogo inaleta madhara na inakuwa ni sumu, hasa vile vitabu vinginevyo wengineo wanavichukua vitabu tafsiri ya Kizungu, tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Mwenyezi Mungu awape kheri. Makusudio yao hayakuwa mabaya, makusudio yalikuwa ni mazuri. Walitaka kusaidia watu wasomaji ili wababaishe baadhi ya tafsiri ndogo ndogo katika vile vitabu. Lakini baada ya watu leo kuchukua hivyo vitabu kununua dukani na kusoma tu ile translation kwa Kiswahili, haina haja kujua sababu ya aya na inafasiriwa vipi, na tayari mwanadamu afasiri aya kama inavyotaka. Qul innama ana basharun mithlukum. Hii ni tafsiri inababaisha vijana wengi sana. Vijana wengi inawababaisha aya hii kutokuijua maana yake, kutokuijua maana yake. Sasa mimi nawasaidia vijana warejee aya hii, wafungue katika tafsiri sahihi ya Bukhari, Fathul Bari, sahihi ya Bukhari, juzu ya 13, inauzwa hapa kwetu Tanzania shilingi 95,000 ya Tanzania. Tutafute tafsiri hiyo itusaidie aya hii maana yake. Tunajua tafsiri Ibn Kathir, tunajua mfano hii tafsiri ya Bukhari, sahihi ya Bukhari, sahihi ya Muslim ni sahihi kubwa, ambao leo wanavyoni wengi wanaitegemea katika dunia. Sasa ndani ya tafsiri ya Bukhari ikikueleza kwamba qul innama ana basharu mithlukum, ile mithlukum fi ijra'il ahkami, mithlukum fi ijra'il ahkami, umira ayahkuma kama umiru liyutimma iqtida'u bihi. Narudi, qul innama ana basharu mithlukum, ile mithlukum fi ijra'il ahkami, umira ayahkuma kama umiru liyutimma iqtida'u bihi. Najaribu kubabaisha tafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Mithlukum, mfano wenu, si mfano kwa umbile, si mfano kwa tabia, si mfano kwa akhlaki zake na tabia na mengineo na mengineo, bali ni mithlukum fi ijra'il ahkami, ni mfano wenu kwa zile sheria za Mwenyezi Mungu. Mtume ni mfano wenu kwa zile sheria anaokuelezeni za Mwenyezi Mungu. Yeye ni mfano wenu kwa kufuata zile sheria. Narudi, yeye ni mfano wenu kwa zile sheria za Mwenyezi Mungu anazokuelezeni. Ni mfano wenu mtume, na yeye anafuata zile sheria. Ndio maana kwa sababu liyutimma iqtida'u bihi umira an yahkuma kama umiru, kwa sababu ikiwa kama yeye mtume aeleze mengine ya sheria na atende kinyume na ile sheria, watu hawatamfuata mtume. Kwa nini yeye anatueleza mengine na anatenda mengine? Ndio aya inasema kwamba huwa mithlukum, qul innama ana basharu mithlukum fi ijra'il ahkam, yeye ni mfano wenu kwa zile sheria anaokuelezeni za Mwenyezi Mungu, na yeye anawajibika kufuata zile sheria, hata kuelezeni na afanyize mengine, la, ni mfano wenu kwa kufuata zile sheria. Sallu ala rasulillah. Nafikiri wenye kubahatika kuwa na nuru ya Allah wamenielewa. Sasa tunakwenda mithlukum. Ikiwa wengineo wakidai mithlukum ni umbile, umbile au mathalan yani ibada, mathalan ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiko mfano wetu katika umbile, umbile lake na tabia yake anatuzidia. Kwanza alipoulizwa Mama Aisha radhiallahu anha an khulqi rasulillah, kunako tabia za Mtume Muhammad sallam, akasema kana khulquhu alquran, tabia ya mtume mwenye kutaka kuzifahamu asome Qur'an, vile Qur'ani inavyozungumza ndio tabia alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe kweli tabia yetu ni Qur'ani? Liche Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaungia siami, japo mwezi wa Ramadhani anaungia, hafuturu jioni. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunga jioni, hafuturu, anaendelea siku mbili, siku tatu, siku nne, siku tano, hafuturu. Maswahaba sa Mtume na sisi tangu kesho tunaanza siami kama hii, hatutafuturu tena, tutajaribu kupiganisha nafsi yetu. Nabii akawauliza ya kwamba wa ayyukum mithli, nani kati yenu aliye mfano wangu mimi mtume?
Sallu ala rasulillah. Mnanielewa au mnielewe? Sheikh Mazuri, mbona unakaa kimya uzungumze? Au wewe uko kinyume na haya tunazungumza? Sallu ala rasulillah. Mradi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwauliza maswahaba wa ayyukum mithli, nani kati yenu aliye mfano wangu mimi mtume? Inamaanisha mafuhumu yake hakuna yoyote aliye mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayuko wala hatapatikana aliye mfano wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulul Azam salawatu rabbi wasalamu alayhi, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimueleza ya kwamba warafa'na laka dhikrak, tumeinua utajo wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Jibril akaja akamuuliza Nabii, atadhiri maana, unafahamu maana ya aya hii? Asema hapana, mimi siifahamu maana yake. Akamweleza, idha dhukirtu dhukirta mai, mimi Allah nikitajwa lazima wewe mtume utajwe pamoja na mimi Allah. Sallu ala rasulillah. Lazima wewe mtume utajwe. Ja'altuka dhikra min dhikri faman dhakaraka dhakarani waman athbataka athbatani waman ankaraka fama arafani. Ja'altuka dhikra min dhikri, nimekujalia wewe mtume utajo wako wewe ni kama utajo wangu mimi Mwenyezi Mungu. Wewe unapotajwa mimi Allah naridhika ya kwamba nimekwisha kutajwa. Waman yutii rasul fakad ataa Allah. Wewe ukimtii tu mtume tayari Mwenyezi Mungu anasaini ya kwamba na yeye tayari kisha kutiiwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukimtaja mtume Mwenyezi Mungu tayari anafurahi ya kwamba na yeye amekwisha kutajwa, kwa sababu kisha kutajwa mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni daraja ambayo haitapatikana kwa yoyote katika walimwengu, daraja ambayo alipewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo huyu nabii alayhi salatu wasalam, tizama siku Jibrilu alayhi salam alikuja na Burak kwa kuja kumpanda nabii kwa safari ya Isra. Burak akaleta matatizo kukataa asipandwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Jibrilu alayhi salam akaiuliza Burak, bi Muhammad tafala hakaza fawalladhi khalaqak ma rakibaka afdalu minhu au kama qala. Akaeleza Burak, Nabii Muhammad ndio unamtendea kitendo kama hiki, anataka akupande wewe, unaanza kuleta kukataa asikupande na kuapia jina la Allah, hakuna kiumbe yoyote mbora kisha kukupanda wewe zaidi kuliko Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni daraja na sifa. Naendelea katika mada. Aya ikitueleza kwamba yuha ilayya, nateremshiwa wahai, wahai nafunuliwa. Mimi na wewe hatujafunuliwa wahai mpaka kuja kwa kiyama. Na kama huyu mtume anafunuliwa wahai, anazungumza na Allah, yamaanisha kisha kutuzidia, kisha kutuzidia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tungali hapo. Aya hii mithlukum, yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama siku moja baada ya kwamba amekwenda Khaibar, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yuha ilayhi, alikuwa anateremshiwa wahai, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa anateremshiwa maneno ya Mwenyezi Mungu, wa rasu, na kichwa cha nabii Akaweka juu ya miguu ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Anateremshiwa wahai, anateremshiwa wahai hadi jua likazama na giza linaenea katika ulimwengu. Nabii akamaliza habari za wahai alikuwa akiteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kumaliza habari za wahai, akamuuliza Ali bin Abi Talib, wa hal sallaita al-asra? Ali, umekwisha kusali kipindi cha alasiri? Kipindi cha alasiri umekwisha kusali? Hakumweleza hebu tumesali, la, alimuuliza ni Ali, umekwisha kusali wewe? Ali akamweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi mimi nitasali? Kichwa chako kilikuwa katika miguu yangu, ulikuwa unateremshiwa wahai hadi jua linazama, nitasali vipi ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza, Allahumma urdudu alaihi shamsa hatta yusalli al-asra, Mwenyezi Mungu rejesha jua kwa nyakati zake, kwa kutaka huyu jamaa asali la asiri kwa wakati wake. Sallu ala rasulillah. Rejesha jua kwa kutaka huyu jamaa alikuwa katika kukutii wewe na kunitii mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kichwa changu kilika miguu yake hadi nyakati ya sasa jua limezama, hajasali la asiri, na kuomba rejesha jua liwe nyakati yake ya laasiri, ili asali la asiri kwa wakati wake, asisali habari za kadha. Asma radhiallahu anha akasema kwamba raainaa kad gharabat thumma raainaa talaat baada ma gharabat, wallahi sisi wote mji mzima tuliona jua limekwisha kuzama, usiku umekwisha kuenea, lakini ajabu, alipoomba dua Mtume tukaona tena jua linatoka tena baada ya kuwa lilizama. Kwa sababu ya nini? Ya dua ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Ebu mithlukum, kweli huyu mtume ni mfano wetu? Nani katika walimwengu aombe dua jua baada ya kuzama lirejeshwe? Nani atafanya yale aliyafanyiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi? Liche Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhbara Quraisha anna li'ira taji'u yawm al-arba'a. Aliposafiri Nabii alayhi salatu wasalam Isra, aliporejea yuko kwenye hapo Maka, Makureishi wakaja kumuuliza, wewe unatueleza umesafirishwa usiku mmoja, unatoka hapa kwetu unakwenda Baitul Muqaddas. Sasa ndo tunakueleza utujulishe misafara yetu ambao tulituma Baitul Muqaddas ya biashara itakuja lini hapa kwetu Maka. Nabii akasema msafara yenu ambao mlituma biashara itarejea hapa Jumatano. Wakasema sasa tutamshika uongo sasa, kwa sababu tunafahamu misafara ilitoka siku fulani na ilifika Baitul Muqaddas siku fulani, na siku fulani ndiyo inastahili kutoka Baitul Muqaddas, na hapa Maka inastahili kuingia tarehe fulani siku fulani. Yeye anatueleza Jumatano. Sasa tunyamaze kimya, hiyo Jumatano ndio siku tutamfedhehesha huyu Muhammad. Ikafika Jumatano, wala nahar, mchana umekwenda, jua linataka kuzama. Hubisa shams, jua likasimamishwa kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jua likasimamishwa, akili za wanadamu zikasimamishwa, Wakajikuta ingali ni hiyo hiyo siku moja. Sallu ala rasulillah. Wakajikuta wangali siku hiyo hiyo moja, jua linasimama na akili inasimamishwa. Wakakaa wakakaa wakakaa, Allah hatamuhuzunisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema Jumatano lazima misafara itokee Jumatano. Kama ni jua lisimamishwe, kama ni akili ya wanadamu na majini isimamishwe. Siku ambayo misafara ilipotokea ndipo jua lilizama. Sallu ala rasulillah. Nani atafanyiza haya aliyafanyiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani atafanyiza haya? Like huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atsha nas bil Hudaybiyah, watu walipatwa na kiu cha ajabu sana Hudaybiyah. Watu wakamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa indana ma, hatuna maji Mtume, tuko katika shida, maji ya kunywa hatuna, maji ya kutawadha hatuna, shida leo zinawakabili Waislamu, tufanye nini? Fautia birakwa, kikaletwa chombo cha maji, hamna maji, kitupu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake ndani ya kile chombo, chombo kimoja. Jabir radhiallahu anhu anatueleza sisi ya kwamba faraaitu lmaa yafuru min baini Mustafa alayhi salatu wassalam kaamthali luyun, niliona maji inaanza kutoka baina ya vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufikiri maji inatoka chini ya ardhi, maji inavuja kutoka baina ya vidole vya Mtume. Watu wakatawaza, watu wakanywa maji, watu wakahifadhi maji mengine kwenye vyombo. Akaulizwa Jabir, kam kuntum, utueleze wewe Jabir, mulikuwepo siku hiyo, ebu hisabu ya watu walikuwa ni wangapi? Watawaze maji katika ivuje kutoka baina vidole vya Mtume, walikuwa watu wangapi? Jabiri akasema lau kunna mi'ata alf lakafana, kama tungelikuwa watu 100,000 wallahi yale maji ingetutosheleza sisi. Sallu ala rasulillah. Na atafanyiza haya aliyafanyiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam wajaha rusulahu ila muluki dunya, alituma wajumbe wake kwa wafalme wa dunia. Wafalme wa dunia, Nabii aliwatumia wajumbe wake. Kwa siku moja walitoka watu sita wanapeleka ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu kwa wale wafalme watawala wa dunia ili wawe Waislamu. Wale wajumbe walipotoka kwa Nabii, na kila mjumbe miongoni mwa wale sita anajielekeza njia yake kwa kwenda katika nchi ya mfalme ambaye alitumwa ampelekee habari za Uislamu. Fasara kullu wahid, akawa kila mmoja yatakallam bilisan qaumu allazi bu'itha ilayhi, akawa kila mtu katika wale wajumbe anazungumza lugha ya wale watu ambao alitumwa kwao na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanatoka sita, kila mtu anakuwa anazungumza lugha ya wale watu huko alitumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lugha ikabaki katika kichwa chake, haikutoka tena. Nani atafanyiza yale ambayo kayafanyiza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Liche Rasulul Azam salawatu rabbi wa salamu alayhi daa li Anas bin Malik bil baraka. Mama Sulaim alikuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akamweleza huyu Anas ni mtumishi wako wewe Mtume, nakuja kukueleza umwombee dua huyu Anasi mtumishi wako miaka 10. Miaka 10 Anas bin Malik ni mtumishi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Hata Anas akimzungumza Mtume ya kwamba ma masastu hariran wala dibajan alyana min Mustafa alayhi salatu wasalam, umri wangu niliishi nyumbani kwa Mtume miaka 10, sijagusa nguo yoyote ya hariri au ya dibaji yenye kuwa na ulainifu kiasi cha mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama shamamtu raihata qat min raihati Mustafa alayhi salatu wasalam, na sijanusa rehe manukato yenye kuwa na rehe safi kama manukato ambao nilikuwa nikimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado ulimwengu mzima sijasikia manukato ya Mtume Muhammad. Anas ndiye anatuzungumza. Anas radhiallahu anhu anatueleza kwamba miaka 10 niliishi na Mtume, ma qala liya li shay'in fa'altahu, siku hata moja hakuna jambo nilifanyiza mimi Mtume akanikasirikia, kwa nini ulifanyiza jambo fulani, au li shay'in lam afalu lima lam tafalu, au jambo ambalo sikulifanyiza siku hata moja Mtume hakunikasirikia, kwa nini haukufanyiza jambo fulani. Hii inamaanisha uzuri wa tabia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mama yake na Anas anamweleza Nabii Muhammad, Rasulullah, umuombe Anas dua, umuombe dua. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainua mikono kumuombea Anas dua. Anas akapewa watoto 100 kwa dua ambayo aliombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ale dua nipewe watoto wengi, akapewa watoto 100. Anas, jambo lingine, uniombee nipewe mali. Akaombewa dua apewe mali. Anas, wallahi, kwa nyakati zangu na yoyote ambaye alikuwa na maisha mazuri kama maisha ambayo nayo wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa